Ana akasema kwa mshangao.
Faraji, ni wewe mdogo wangu.
Faraji akamjibu kwa hasira, ndiye mimi Faraji Amani Mkinda, wala haujakosea. Na nimekuja hapa nahitaji maelezo ya kina, ni vipi mali zangu zimekuwa za kwako. Ana akasema kwa upole.
Calm down Faraji. Ujue nimefurahi mno kukuona tena hapa mbele yangu.
Faraji akamjibu kwa hasira zaidi, ebu acha unafiki wewe Mama Pita. Unafurahia kuniona hapa? Kwani ni lini uliwahi hata kuja kunitazama mimi? Au ni lini umewahi kuumia wewe kwa kuingia kwangu mimi gerezani? Tangu nimefungwa ulikuja mara ngapi kuniona mimi? Eh? Sikutegemea kama dada yangu ungekuwa ni mmoja kati ya ambao watafurahia mimi kufungwa. Wewe umefurahia kifungo changu, na sasa ndo nakueleza sasa. Na naelewa pia kwa nini ulikuwa hauji kunitembelea gerezani. Sasa sikiliza, nachokueleza ni kwamba nahitaji mali zangu zote. Sikukurithisha hii kampuni wala kitu changu chochote zaidi ya kukupa usimamie tu basi. Nakupa wiki 2, nitarudi hapa kuchukua kila kilicho changu. Kisha Faraji akaondoka. Wakati huo Switi Pili akimtazama Ana kwa dharau na kumfyonya, kisha akasema.
Mwizi na tapeli mkubwa wewe. Ule usiku wa tuzo ulijifanya kujitolea maneno machafu kana kwamba una uchungu na mdogo wako vile. Kumbe unamdhulumu. Lo! Hizi mali utazirudisha labda kama sikumpa mimi.
Alafu Switi Pili pia akatoka nje kumfata mpenzi wake Faraji. Wakati huo Ana amejishika kifuani na kushusha pumzi nzito, alafu akajishika kichwani na kukaa kwenye kiti. Ndipo akaanza kufikiria.
Faraji yupo huru. Ametokaje? Mbona sielewi. Faraji amekuwaje huru wakati alihukumiwa kifungo cha maisha? Hana nadhalilika mimi. Kwa hiyo hizi mali zote nizirudishe kwa Faraji, nibaki maskini kama zamani? Hapana. Hapana. Kwa kweli hilo swala ni gumu, siwezi. Lakini sasa nitafanyaje? Mungu wangu.
Siku hiyo Ana alikosa raha kabisa, akaonekana kuwa ni mnyonge na mwenye stress kila wakati. Muda huo Farahani akawa ndo anatoka bafuni kuoga, na alipofika chumbani kwake akashangaa kumkuta Nancy amekaa kitandani huku akiwa ameweka shati la Farahani puani. Hapo ndipo Farahani aliposema kwa ukali, "Sasa umefuata nini huku chumbani kwangu asubuhi yote?" Ana akamjibu.
Yaani leo sijalala vizuri kabisa. Nilikuwa najisikia kunusanusa jasho lako.
Farahani akasema, haya ndo mambo ambayo mimi sikuwa nayataka Nancy, na ndio maana nikakwambia utoe hiyo mimba. Ona sasa vitu gani unavyofanya hivi. Unadhani baba na mama wakigundua swala hili mimi nitaonekanaje? Nancy akanyanyuka na kuanza kuondoka huku akisema.
Ili shati naondoka nalo, tarudisha baadaye. Napenda hii harufu ya jasho lako.
Baada ya Nancy kuondoka, ndipo Farahani alisikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, alafu akaanza kujiandaa na kuteremsha kwenda sebuleni, ambako alimkuta Tumaini anaweka vikombe mezani. Hivyo walisalimiana na kisha Farahani akauliza, baba na mama mshaondoka?
Tumaini akamjibu.
Ya, wameondoka muda si mrefu.
Farhani akachukua chapati akaing'ata na kutafuna, na alipoimeza akasema, Tumaini, unajua sana kupika wewe, nani amekufundisha? Tumaini akamjibu.
Si mama yangu jamani. Kaka Farhani bwana.
Alafu akatazamana usoni, kisha kila mmoja akacheka. Baada ya hapo Farhani akamimina chai na kuanza kunywa haraka haraka huku akisema, leo nimechelewa kuamka, sijui nitafika saa ngapi chuo. Tumaini akasema.
Hiyo kola ya shati yako ulivyoiweka, ama kweli leo una haraka.
Farhani akasema, nisaidie basi kuniweka vizuri okola. Tumaini alitabasamu na kumsogelea Farhani, akaanza kumtengeneza kola. Punde si punde Farhani na Tumaini walishtuka baada ya kusikia sauti ya Nancy akisema kwa ukali.
Wewe Tumaini unafanya nini hapo?
Tumaini akamjibu kwa uoga.
Kaka Farhani aliniomba nimtengenezee kola yake ya shati ilikaa vibaya.
Nancy akauliza kwa hasira.
Wewe unatengeneza kola ya shati lake kama nani? Hivi nikuulize, ulishawahi kuambiwa kuwa hii kola ya shati ni moja kati ya kazi zako za humu ndani? Hebu toka hapa haraka.
Tumaini akakimbia kwenda jikoni, na ndipo Nancy akasogea kwenye meza ya chakula, akaanza kumweka Farhani kola shati vizuri, huku akisema kwa sauti ya chini.
Baby, mimi sipendi haya masuala yako ya kumwambia Farhani akusaidie vitu kama hivi wakati mimi nipo. Yule ni house girl tu, sio msaidizi wako bwana.
Farhani akanyanyuka na kutoa mikono ya Nancy kwenye kola ya shati yake, huku akimwambia kwa hasira, Nancy, mambo gani haya sasa? Yaani mpaka siku tufumwe ndio utafurahi. Kisha akabeba begi lake, alafu akambusu Nancy shavuni na kumwaga. Nancy alitabasamu na kujishika shavuni huku akimtazama Farhani jinsi anavyoondoka. Ilipofika mchana, wakati Evelyn yupo ofisini kwake, mara mlango ulifunguliwa, akaingia Mr. Jerry, huku nyuma yake sekretari akiwa anamfuata na kusema kwa sauti ya juu.
Jamani we baba, hebu heshimu taratibu za ofisi basi.
Bi Evelyn akasema.
Jennifer mwache, wewe nenda kaendelea na kazi zako.
Yule sekretari akatoka nje. Wakati huo Evelyn anamuuliza Mr. Jerry.
Una maana gani kuingia ofisini kwangu bila kuruhusiwa?
Mr. Jerry akamjibu, na wewe una maana gani mtoto wangu kumpatia baba mwingine ili hali mimi mwenyewe namhitaji? Evelyn akasema.
Jerry, nimeshakueleza Farhani sio mtoto wako. Kwa nini hautaki kunielewa?
Mr. Jerry akamjibu kwa ukali, hivi hata ungekuwa ni wewe ungeweza kunielewa? Ungeweza kunielewa katika hili? Ungekubali damu yako inataifishwa mbele ya macho yako, tena kibaya zaidi kwa mdogo wako wa damu? Mpaka sasa mtoto wangu mumemjaza sumu, anawasikiliza nyie kuliko hata mimi baba yake. Wewe ungeweza kunielewa katika hali kama hiyo? Evelyn akauliza.
Jerry, unamtaka mtoto wako, si ndio?
Mr. Jerry akamjibu, hilo sio la kuuliza, ndiyo namtaka mwanangu tena sasa hivi. Muite hapa Farhani unikabidhi mwanangu, mimi ndio baba yake. Evelyn alichukua simu zake na kuanza kutoka nje huku akisema,
Twende. Si unamtaka mtoto wako?
Hapo ndipo Bi Evelyn na Mr. Jerry walipotoka nje, na walipofika mapokezi wakakutana na Mr. Mahaha ambaye moja kwa moja alianza kusema kwa ukali, Kaka Jerry, umeona haitoshi sasa unamfuata hadi ofisini, unataka nini? Evelyn akasema,
Baba Farhani, relax. Huyu nitamalizana naye mwenyewe.
Kisha Evelyn na Mr. Jerry walitoka nje moja kwa moja wakaingia katika gari la Mr. Jerry na kuondoka zao, ambapo hapo ndipo Mr. Mahaha alipokimbia ofisini kwake. Haraka akachukua funguo ya gari kisha akatoka nje na kwenda kuingia kwenye gari lake, akawa anawafuatilia Mr. Jerry na Bi Evelyn. Evelyn alikwenda na Mr. Jerry mpaka katika makaburi ya Kinondoni. Wakateremka na kuingia ndani ya eneo la makaburi yale, wakasogea mpaka kwenye kaburi la Fahadi. Kisha Evelyn akaanza kusema kwa msisitizo,
Unaona huyu aliyelala hapa? Huyu ndiye mtoto wako Jerry. Ndiye yule ambaye uliondoka na kuniacha nikiwa na ujauzito wake. Leo nakukabidhi rasmi kwake. Jerry, damu yako imelala hapa. Kwa hiyo sitaki kuona unanisumbua tena kuhusu Farhani. Yule sio mtoto wako.
Mr. Jerry aliposoma katika kaburi lile akaona jina la Fahad Jerry Lisosa. Ghafla alipiga goti mbele ya kaburi lile huku akisema kwa unyonge sana, Ah, mwanangu, babako niko hapa. Da. Mr. Jerry alidondokwa machozi, hali iliyomfanya Evelyn pia akajikuta machozi yakimdondoka. Pia akaanza kukumbuka siku ya mazishi ya kijana wake Fahadi, ambapo hali iliyomfanya akazidi kuwa mnyonge. Sugar Mamas.